Jogoo wa mchana.
Ni mazing.
Zong.
Ehe, habari wanayo. Na huu ni muda wa jogoo.
Ah.
Kawaida hapa jogoo huwaga anawika Dr. Kumbuka.
Ndio.
Nimemmisi sana Dr. Kumbuka. Kiukweli nimemmisi kutoka uvunguni mwa moyo wangu.
Nimemisi pia.
Sijui yuko wapi huyu mtu.
Hatari.
Yupo?
Sijui anakula wapi bata saizi.
Kumbuka.
Mtu na kumbukumbu zake.
Kumbuka. Sasa zamu yake leo itabidi ujogooke wewe. Jogoo unajogooka wewe.
Jogoo wa kike anaitwaje?
Wika tu, eh?
Jogoo wa kike anaitwaje?
Hilo linaitwa koo. Koo hilo.
Haya basi sawa.
Haya, twende sasa.
Haya Swebe, mimi leo katika jogoo, mimi narudi kwa wanawake wote ambao hawa wanawake wamezaliwa na mama. Wanawake hawa wanaowasema wanawake wenzao, tena wanawasema katikati ya watu.
Ndio.
Iwe ni harusi, iwe ni msiba, iwe ni kitchen party, chochote kile.
Ndio. Ndio.
Umekaa mwanamke kama umejifunga kilemba, umevaa lesi wigi, wewe kazi yako kumdoboa mwanamke wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Tena ulivyokuwa huna haya wala huna hujui vibaya, unamsema, unataja mpaka password za wazazi wake.
Mama
Yaani utataja jina la mamake mdogo, utataja jina la anko wake, utataja. Mimi nakuuliza mwanamke mwenzangu ambaye wewe unamsema mwenzio, tena sehemu ambayo kubwa wanasema ni mtu akiachwa kwenye ndoa, yule ajui hiki.
aliachiko ndo anasomwa, anasemwa
Yaani atasemwa, atadobolewa Swebe, atasemwa mpaka nyinyi mliokaa pembeni mnajiuliza, jamani, huyu anasema hivi vipi, ana matatizo gani?
vipi? Huyo anayemsema mwenzie kaolewa.
Nakwambia kaachwa kwenye ndoa, kaachwa, kafukuzwa, katolewa nje. Hivi nani aliyekwambia anapenda kutoka kwenye ndoa yake? Ama nani kakwambia anapendwa kutangatanga na watoto? Nani kakwambia? Hakuna mwanamke ambaye anapendwa aachwe kwenye ndoa ama afukuzwe kwenye ndoa yake. Lakini viatu vyake unavijua?
Hapo.
Anayoyapitia kwenye ndoa mpaka akatoka nje ama akaiacha ndoa yake, wewe unaijua?
Hapo sasa.
Usikae ukamsema mwanamke mwenzio. Ndoa ni kitu kizito sana Swebe.
Ndio.
Ndoa kuna vitu vingi vimo mle ndani.
Ndio.
Ukimwona mwanamke mwenzio ananyolewa, tia nywele maji na wewe.
Jitayarishe.
Kwanza muombe dua Mwenyezi Mungu amwepushie na ule mtihani. Kwa sababu ile ndoa inaweza ikarudi, watu wakasameheana wakarudiana. Utaweka wapi sura yako wewe?
Jikoni ataipeleka jikoni.
Nakuuliza, na makeup yako uliopaka. Katikati ya shughuli unamnanga mwenzio unamsema. Kwanza wa watu wakati wanakutana wewe ulikuwepo?
Hapo sasa.
Wakati siku ya kwanza wanakutana wakaambiana maneno matamu, maneno ya mahaba, wakasifiana, ndugu ulikuwepo?
Hakuwepo kizabizabina huyo.
Kwanza mapenzi hayaingiliwi Swebe.
Inajulikana hiyo.
Mapenzi hayafatwi fatwi.
Ndio.
Leo inasemekana labda mtu kapewa talaka, labda moja, labda atarudiwa ama akafukuzwa na watoto. Wewe unachekechekelea kitu gani kwa mfano?
Anachekelea watoto kwenda kupata shida na mama yao.
Na wewe utaweka mtoto miezi 9 tumboni, utaona uchungu wa watoto.
Mama. Do.
Kama vile unavyomchekelea mwenzio shida anazozipata mpaka akafunga virago akaondoka kwenye nyumba, basi na wewe itakupata. Wazungu wanasema goes around comes around.
We, haya ni Mazingzong MC Mama Tariki.
Kizungu hicho Swebe, kizungu hicho.
Hicho umekijua kwa yule unaenda kumfundisha.
Yule dada yule alijiweza.
Rudia tena, rudia tena alafu tuendelee.
Goes around comes around Swebe.
Mama yangu we.
Usimseme mwanamke mwenzio, usimnange kwa kile ambacho anapitia.
Ndio.
Ndoa ni mitihani. Hakuna ambaye anapenda ndoa yake itikisike. Hakuna anayependa watoto wake watange tange katika ndoa. Kila mtu anapenda atulie. Kila mtu anapenda akae jioni, apange ratiba, angalie homework za watoto wake.
Sana.
Lakini ule ni mtihani tu. Huwa unapita tu. Unapomwona mwenzako anapita kwenye mitihani, muombe dua, inshallah Mwenyezi Mungu amwepushie. Lakini pia sisi wanawake ndio wa kwanza akirudi, pole jamani, yani pole, nilikuwa nakuombea dua. Wewe mnafiki, mzandi, kinyamaza, tulia kona moja.
Tulia wewe kizabizabina.
Si ndio wewe ulikuwa unamsema katikati ya watu?
Ndio huyo huyo.
Leo umeona anarudi kwako unajishaua, hey, tulia, yani nilikuwa nakuombea dua, afadhali Mwenyezi Mungu nakwambia. Si ndio wewe uliokata sare ya kijora kwa ajili ya yeye mwenzako kuachwa? Sio wewe?
Basi wanawake wa namna hiyo wanaishi na mabwana wanawanadi waume.
Hivyo hivyo Swebe.
Eti na mimi nina mume, wewe una mume una bwana.
Tena mimi nawaambia wanawake wote wanaofuatafuata mahusiano ya watu, yawe ya ndoa ama mtu anaishi tu, funga mdomo wako, funga bakuli lako, usiseme vitu vya mwenzio.
Ndio.
Kuna leo, kuna kesho Swebe.
Ndio.
Hii dunia, dunia tunapita, hujui mwisho wako dada.
Tunapita tu. Mapito. Oh.
Leo upo kwenye ndoa unakula vizuri, Unapata juice, unafungua friji, unatoa kitu baridi, unasukutua. Kuna mwenzako anapata dhiki kwenye ndoa, muombe dua.
Kabeba mtoto mgongoni, mwingine yuko mkononi kwenye jua kali anapuyanga.
Ehe, anapata tabu.
Tafuta stara huyo.
Leo unawasha gari lako na pimpi, watu wanakufungulia kwenye geti, mwenzako kwenye ndoa huko, nyumba inawaka moto. Muombe dua, usimsimange kwa kumsema vibaya. Sisi wote ni wanawake, na hii mitihani wanawake wote tunapitia. Wengine wanasema, wengine hawasemi. Swebe anabaki nalo moyoni.
Ndio.
Sasa wewe mwenzako anakuja kukwambia mambo yake, unayatangaza hadharani. Wewe umekuwa nani? Wewe nani kwanza? Si bado waishi duniani wewe?
Waambie. Wape, wape, wape.
Bado upo duniani wewe?
Wape.
Kwa nini kumsema mwenzio? Akisikia yale maneno unavyomsema, wanaumia. Mimi nakwambia wanaumia wanawake mnavyowasema. Unavyomsema mwanamke mwenzako analia, machozi yanamwagikia ndani, hayatoki nje.
Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu.
Umbea tu.
Una yako kibao, unafikiri tuendelee?
Sasa yale maneno anamsema Mwenyezi Mungu, kuna malaika wanapita pale wa kuchukua maneno.
Eh?
Yanachukuliwa yale unavyomsema mwenzio. Wewe si mbea, wewe muongo, mnafiki, mzandiki.
Wewe.
Mwenyezi Mungu siku zote humwangalia sana anayelia kwa kusikitika. Lakini wewe unaweka barazani kumsema mwenzio kwenye vishughuli. Shughuli imeanza, tunataka kucheza taarabu, wewe fulani mnajua kaachwa. Yanakuhusu nini wewe? Ya kwako unao mangapi watu wanasema wanakustiri? Sasa nawaambia wanawake wote ambao mnapenda kusema maneno ya wanawake wenzenu. Tena mwanamke wewe ndio wewe unachukua mtoto akakaa miezi 9 tumboni ukajifungua kwa uchungu ama operation. Wewe unamsema mwenzio, wewe umekuwa nani na kuuliza?
Unaulizwa
Fungeni midomo yenu. Hawa watu walivyoanzana kwenye mahusiano, hakuna ambaye alikuwepo Swebe.
kweli.
Hamjui walianzania wapi?
Kwenye mti, chini ya mti walikutana.
Hamjui walipitia mangapi? Msishadadie mwisho wao mbaya wa kugombana na kufukuzana na kutoleana mabegi. Kama Msamaria mwema mstaarabu, sema maneno ya hekima na busara.
Okay, asante. Anaitwa MC Mama Tariki na haya ni mazingzong ya jogoo.